Shalom, shalom, shalom. Kwa siku ya leo nataka niongelee neno kanisa na imani. Ni vitu viwili tofauti. Binadamu wengi wanakimbilia ndani ya makanisa kutafuta mapato, sio kutafuta imani. Munisikize vizuri kwa makini. Binadamu wengi wanakimbilia kanisani kutafuta mapato, sio kutafuta imani, sio kutafuta Yesu Kristo mwana Mungu aliye juu mbinguni, sio kutafuta Mungu aliye juu mbinguni. Hapana. Sana sana wanawake wengi wamejaa ndani ya makanisa, walioacha waume zao, waliokimbia waume zao, eti kwa sababu waume zao ni maskini. Sasa wanakimbilia makanisani eti waombewe, eti wapate wanaume matajiri. Ndio maana unaona wanawake wengi wako makanisani, wengi wanaenda kutafuta mapato, kutafuta wanaume matajiri, kutafuta utajiri. Makanisa mengi dunia tunayoishi yamejaa wachawi, yamejaa wazinifu, yamejaa wausherati, yamejaa makahaba, yamejaa wamalaya, yamejaa washirikina. Kuna makanisa mengine yanaongozwa na mizimu, mengine yanaongozwa na mapepo, mengine yanaongozwa na maalien na mareptilian. Wasiwadanganye ya kwamba mwanamke mwema utampata kanisani. Huo ni uongo. Mwanamke mwema utampata kwa Bwana, sio kanisani. Kwa sababu tukisoma kitabu cha Mwanzo, Abrahamu alimpata Sara kutoka kwa Bwana. Tukisoma kitabu cha Mwanzo tena, Adam alimpata Hawa kutoka kwa Bwana. Ukisoma mitume wengi wamepata wanawake kutoka kwa Bwana, hawajapata wanawake kutoka kanisani. Kanisani halitoi wanawake wema. Kanisani halitoi wanaume sahihi. Wasikudanganye. Ukiona umempata mwanaume kanisani, ujue ni Mungu ameamua, ni Mungu amekupa, sio eti ni kanisa. Unakutana wanaume wengi wametelekeza wake zao, wamekimbilia kanisani. Wengi wanasema wako single, hawajawahi kuzaa, wakati unakuta wana wajukuu huko. Je, ni Mungu gani atakaye wajibu wakati ninyi hamjatubu dhambi zenu? Kanisa gani umeenda umemficha Bwana aliye juu mbinguni? Wewe mwanamke unaenda kufanya uasherati upate hela. Wewe ni malaya, wewe ni kahaba, hujaenda kanisani utafute imani, uambie Bwana mimi natubu dhambi zangu, au ukae nyumbani useme Bwana mimi Mungu aliye juu mbinguni, unajua nilivyopitia. Mimi kuanzia leo nimeachana na mambo ya umalaya, nimeachana na mambo ya ukahaba, naomba uniokoe. Lakini wanawake wengi wanaenda kanisani kutafuta wanaume tajiri. Sasa jiulize, ni wangapi tangu mwanze kuenda, ni wangapi mmepata wanaume tajiri? Au ni wangapi wamepata wanawake wema? Ukipiga mahesabu watu waliofanya ndoa kwa wale wamekutania kanisani, wengi ndoa zimevunjika. Ndio maana nimeona nisikae kimya, lazima niwaambie ukweli. Wanaume wengi wamefilisika juu ya wanawake. Wanawake wamewaacha, wengine wametumia madawa wakawafunga waume zao wachukue utajiri wao. Wanawake wengi wamechukua utajiri wa waume zao, wamekimbia kanisani kujificha. Yaani kanisani, makanisa siku hizi yamejaa watu wanaojificha, wanaofanya madhambi mengi. Yaani wanafanya madhambi mengi kama Ahabu. Kama Ahabu. Mimi sitokushauri ya kwamba ukienda kanisani ndio utapata mwanamke bora, mwanamke mwema.
au utapata mwanaume bora. Hapana. Ukitaka mwanaume bora na mwanamke mwema, muombe Mungu aliye juu mbinguni, aliyempatia Abrahamu, aliyempatia Daudi, aliyempatia Adam, na watakupatia. Hao wote mitume hawajapata wanawake makanisani. Lazima niwaambie ukweli. Na ukipewa mwanaume na Bwana, ukipewa mwanamke na Bwana, mtaelewana. Mtakuwa ninyi wote mnaogopa dhambi, ninyi wote mnamtumikia Mungu aliye juu mbinguni, mnamtegemea Mungu aliye hai, mnamtegemea Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye juu mbinguni. Unaenda kanisani unakutana na malaya, unakutana na mbwa mwitu, unakutana na jini mtu, unakutana na mchawi, unakutana, ndo vyote vimejaa, makorokoro yote yamejaa kanisani, na wachungaji wa kupenda fedha, wa kutamani vitu, hawana nguvu ya kuvikemea. Wao ni karibu tu, ni karibu. Wanatoa ule yale maandiko ati sijui Biblia inasema kwamba acheni sijui magugu na nini yabaki hapo. Hao ndo wanawaangamiza wengine. Hao ninyi wachungaji ndo wanawaangusha. Lazima mimi niwakemee. Mungu aliye juu mbinguni hawezi kuwajibu. Ndio maana naona makanisa mengi Mungu haongei, hawajibu. Ndio maana wachungaji wengi wanalijua hilo, wanaanza kutumia nguvu za uchawi, eti ni Mungu amenena, eti ni Mungu amejibu, wakati ni uchawi wanatumia. Wanajua ya kwamba wanaofanya sio mema, sio mazuri mbele za Bwana. Halafu wanatumia uchawi, eti miujiza ifanyike, eti watu waamini ya kwamba ni Mungu amesema, ni Mungu ametenda, wakati Mungu amekaa kimya kwa sababu pamejaa watu wanaotenda dhambi. Huu ndio ushauri nilikuwa nao kwa siku ya leo. Kwa mtu yoyote amenisikiliza na kufanyia kazi, na Mungu aliye juu mbinguni ambariki.